Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Serengeti TV, karibu tena kwenye meza ya magazeti leo tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2021. Bana, kwenye meza ya magazeti tumekuandalia tumekusogezea vichwa mbalimbali ambavyo vimeandikwa kwenye kurasa za kwanza magazeti. Lakini kabla tujaanza bana, tunakusisitiza nenda pale YouTube andika Serengeti TV, lakini hakikisha kwamba unabonyeza ile alama ya kengele. Lakini pia bila kusahau Facebook, nenda pale andika Serengeti 1 TV, hakikisha unatufollow. Lakini pia nenda Instagram andika Serengeti TV, utakuwa umetisha sana endapo utatufollow. Lakini pia bila kuisahau Twitter, tunatumia jina moja tu Serengeti TV. Bana, kwenye meza ya magazeti ndani ya studio siko peke yangu na mchambuzi mwenzangu, tutaenda kufahamisha mengi yaliyotokea Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwemo ni michezo, burudani, siasa na mambo kadha wa kadha ya kijamii. Lakini pia tunakusisitiza ungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho wa kipindi.
Naam, tukianza na gazeti la Habari Leo, jamvi la habari, kishindo cha Rais Samia Suluhu, ukurasa wa pili utapata habari hii, anasema atambua bosi bandari, anyoshea kidole Jafo, mashirika ya umma. Rais wetu huyu anaanza kwa kishindo kabisa katika kazi zake. Mtangazaji wa ITV auawa, polisi wachunguza jambo hili, ni katika ukurasa wa 7 katika habari, katika gazeti hili la Habari Leo. TAKUKURU yachunguza miradi ya trilioni 11. Habari utapata katika gazeti la Habari Leo. CAG aibua madudu mashirika ya umma TAMISEMI, mwisho katika gazeti hili katika ukurasa wa 3.
Na mtazamaji, tukiangazia kwenye gazeti la Mwananchi tunaangalia kichwa kikubwa hapa, anasema Samia aliamsha, ataka uchunguzi kubaini matumizi ya bilioni 3.6 za fedha zilizotoka BOT kwa miezi mitatu. Amsimamisha mkurugenzi wa TPA, asisitiza hatovumilia ufisadi, awagiza CAG bosi TAKUKURU kufuatilia maagizo. Wasomi waibuka. Lakini pia mtazamaji, taarifa hii utaisoma katika gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa pili hadi wa tatu. Tukiangalia taarifa nyingine inasema kwamba Jafo acharuka baada ya madudu ya CAG, Jafo ashusha rungu kwa vigogo halmashauri 8. Utaisoma taarifa hii katika ukurasa wa 8 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukiangazia taarifa nyingine nasema ukodishaji vizimba soko la Samunge kuchunguzwa. Taarifa hii utaisoma katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia anakwambia CCM mguu sawa kutetea Muhambwe, utaisoma katika ukurasa wa 29. Lakini pia hapa taarifa nyingine nasema kwamba mapya yaibuka shule iliyotajwa kwa ngono, utaisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Utata mauaji ya mtangazaji wa ITV anasema kwamba jeshi la polisi limeeleza kwa kina kuhusu utata wa kifo cha mtangazaji wa ITV Blandina Esembu, ambapo kamanda wa mkoa wa Kinondoni Remad Kigal amesema kwamba uchunguzi wa awali umeonyesha kifo sio cha kawaida. Utasoma katika gazeti hili ukurasa wa 4, mtazamaji wa Serengeti TV. Hapa pichani namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan akipitia nyaraka wakati akipokea taarifa ya mwaka 2019 mwaka 2020 za mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU na Brigadier General John Mbungo na CAG Charles Kichere wakiwa kabisa wanampelekea Mama Samia Suluhu ripoti ambayo imeandaliwa na taasisi hizi. Mtazamaji, huu ndio ulikuwa ya taarifa mwisho katika gazeti hili la Mwananchi.
Naam, katika gazeti la Nipashe bwana, hii tunalita mwanga wa jamii, TAKUKURU yakamilisha uchunguzi majalada 1079 katika gazeti la Nipashe. Lakini pia hapa katika gazeti la Nipashe maandishi makubwa anasema Samia aanza kwa kishindo, amsimamisha mkurugenzi mkuu bandari, ataka uchunguzi boti iliyo ainyoshea kidole TAMISEMI katika gazeti hili la Nipashe. Lakini pia anasema Jafo awageukia waweka hazina wakaguzi wa madeni katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa 23. Mtangazaji ITV auawa kinyama Dar es Salaam, mwisho katika gazeti hili la Nipashe.
Na huku tukiangazia gwiji la habari, Habari Leo, anakuambia kwamba kishindo cha Rais Samia, amtumbua bosi bandari, amnyoshea kidole Jafo, mashirika ya umma, utaisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia anasema TAKUKURU yachunguza miradi ya trilioni 11. TAKUKURU ilichambua mifumo ya ukusanyaji wa mapato ya halmashauri kwenye mikoa 20 ya Tanzania bara na kubaini upungufu kadhaa, ukiukwaji pamoja na kutozingatiwa sheria, kanuni za ulipaji ada na ushuru. Mtazamaji, taarifa hii utaisoma. Lakini pia nakwambia CAG aibua madudu mashirika ya umma TAMISEMI. Utaisoma katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la gwiji la habari, Habari Leo. Lakini pia mtazamaji anakwambia mtangazaji ITV auawa, polisi wachunguza. Taarifa hii utaisoma katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Habari Leo.
Na katika jamvi la habari, hayati Magufuli anasema hayati Magufuli aliwajali sana wachimbaji wazawa. Katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Jamvi la Habari utapata habari hiyo. Lakini pia kishindo cha Rais Samia Suluhu bana cha washangaza wengi katika taifa la Tanzania. Askofu awaasa waumini kutokubali kupotoshwa katika ukurasa wa 8 utapata habari hiyo mwisho katika gazeti hili la Jamvi la Habari.
Mtazamaji wa Serengeti TV, tukiangazia gazeti la Majira, anasema Rais Samia aanza kazi kwa kishindo, apokea ripoti ya CAG na kumtumbua mkurugenzi wa TPA, taasisi mashirika yaliyofanya vibaya kitanzini, ataka TAKUKURU kuachana na kesi ambazo haina uhakika na kushinda wa kushinda. Utaisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Majira. Lakini pia mtazamaji wa Serengeti TV, tukaangalia taarifa nyingine hapa, anasema Biteko tunahitaji migodi mingi zaidi. Utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 3. Lakini pia ukurasa wa 3 huo huo anakuambia Mangula sio wakati wa kukata tamaa. Utaisoma katika ukurasa wa 3. Hapa picha inamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Amri Jeshi na Amri Jeshi Mkuu Samia Suluhu Hassan akiagana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na Spika wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, katibu mkuu kiongozi Dr. Bashiru Ally pamoja na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama baada ya hafla ya kupokea ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali na TAKUKURU pia. Mtazamaji wa Serengeti TV, lakini pia taarifa nyingine inasema kwamba waziri wa zamani amwaga chozi akimlilia Magufuli. Utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 11 wa gazeti hili la Majira. Mtazamaji wa Serengeti TV, tukiangazia katika gazeti lingine la Uhuru, anasema kwamba Rais Samia amwengua mkurugenzi wa bandari. Taarifa hii utaisoma katika gazeti hili ukurasa wa 4. Lakini pia anakuambia wakurugenzi waliopata hati chafu sasa kushughulikiwa. Utaisoma katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili la Uhuru. Lakini pia anakuambia ripoti ya CAG yabaini ubadilifu wa kutisha mifumo ya TEHAMA. Utaisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru. Na mtazamaji, hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwisho katika gazeti hili la Uhuru, na hapa tuangazie taarifa nyingine ambazo zimeweza kuandikwa kwenye vichwa mbalimbali vya magazeti katika magazeti ya michezo, huku tukiwa na mchambuzi wako kabisa ambaye ataweza kukufahamisha ambao wametokea kwenye viwanja mbalimbali vya michezo Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu Mr.
Naam, barabara kabisa. Tukianza na gazeti la Mwanaspoti anakuambia Yanga ya ubingwa bwana. Benchi la nchi tano, Megne akeshea video Saido kama kawa bwana. Hii ni habari utaipata katika ukurasa nambari 2. Lakini hapa tunaona habari nyingine, anasema kwamba Mwamnyeto apewa mchongo Yanga bwana, nafasi na hii utaipata katika ukurasa huu nambari 2 pia. Hapa anakuambia Simba hesabu za kiganja. Utaipata katika ukurasa wake nambari 2 pia. Lakini habari nyingine anasema kwamba Mbappe pasua kichwa PSG. Pia hii ni habari utaipata katika ukurasa nambari 2. Lakini tukiangalia gazeti hili hili la Mwanaspoti anakuambia Boss Madrid afyumu kisa Man United. Utaipata katika ukurasa wake wa mwisho kabisa. Na hapa tunamuona Harry Kane anasema kwamba anaondoka au anabaki. Harry Kane ataamua baada ya Euro 20. Bana, hii ni habari kidogo za kusikitisha katika kikosi katika klabu ya Spurs.
Mm.
Tayari huyu ni nyota mshambuliaji ambaye anategemewa kabisa.
Mm. Mm.
Sasa naona kama vile kuna mshike mshike katika kikosi hicho sasa hivi. Naona kuna anaweza akaenda Man United au Madrid.
Mm.
Ya.
Sasa
Bwana, utaipata katika ukurasa huu wa mwisho kabisa. Lakini tukienda katika gazeti la michezo Habari Leo, anakuambia Star yamaliza kwa ushindi. Bwana, unakumbuka kama jana mechi jana ya Stars waliweza kuibuka kidedea kwa bao 1-0 dhidi ya mtanange wa jana ule.
ushindi na ile ndio.
Hapa anakuambia habari zingine, anakuambia Harmonize kama atatangulia wasanii 21.
Yeah.
Bwana, utaipata katika ukurasa wa 21. Bwana, AS Vita hatuogopi Simba. Hiyo ni kauli kutoka kwa Simba bwana.
Ni yani ni Simba imesema kwamba hatuiogopi AS Vita.
Hatuogopi AS Vita bwana.
Siku hizi
Wasitutishe bwana. Kwani nini?
wasitutishe kwani nini? Kwani shilingi ngapi
Kwani shilingi ngapi bwana?
Yeah.
Bwana, utaipata katika ukurasa wa mwisho kabisa.
Mm.
Bwana, tukiangazia gazeti lingine la michezo hapa naona gazeti lingine la michezo hapa, yes, Taifa Star, gazeti la Uhuru kweli na daima bwana, upande wa michezo anakuambia Taifa Star ya aga AFCON kishujaa.
Okay.
Lakini pia baada ya kushinda, kumbe jana pia Taifa Star ndio ilikuwa tiketi yao, yani ile mechi tungeshinda au tusingeshinda.
Shinda basi ndio tulikuwa tunaondoka.
Tumeaga lakini kishujaa, tumeondoka kishujaa kabisa jana baada ya goli 1-0.
Yeah.
Tanzania fiti ufukweni. Anakuambia hii ni habari utaipata katika ukurasa nambari ukurasa katika utaipata katika ukurasa wa 23. Hapa tunamuona Harry Kane tena anakuambia Kane afanya maamuzi. Bwana, star wa Tottenham Harry Kane amesema atafanya maamuzi ya kubaki au kuondoka. Bwana, tayari ishakuwa ni pigo kwa Tottenham tena hii.
Mm.
Hapa tunaona utaipata katika ukurasa nambari 22. Hapa tunaona tena Simba darasani kuiua AS Vita, ukurasa nambari 23 hii mwanangu.
Mm.
Simba tena anarudi mchezoni tena kumbe dhidi ya AS Vita. Hapa tukiingia kwenye jamvi la habari, Mwana Sports anakuambia Gomez, wachezaji wote wa kigeni wafike Simba March 30.
Okay. Okay.
Hii ni kauli kutoka kwa sema wachezaji wote wafike Machi hiyo 30 wao wachezaji ni wale waliopo kwenye majukumu ya mataifa yao.
Huyo ni kocha wa Simba ambao ni wageni akimaanisha okay. Okay, ambao wameenda kuchezea baadhi ya timu zao za taifa.
Kuchezea baadhi ya timu zao za taifa.
Okay.
Kwa hiyo jamaa ameomba kabisa wafike Machi hiyo tarehe 30 ili waweze kukipanga kikosi cha maangamizi dhidi ya AS Vita.
AS Vita. Mm. Ambao wanachezea Tanzania au Simba inawafuata AS Vita?
Ya hapa hii wanakuja Tanzania, mtu kwao.
Okay. Mm. Na unajua kabisa
Sijajua mashabiki wa Simba wamejipangaje hapo.
katika uwanja wa nyumbani Simba sio kirahisi kufungwa.
Ya kabisa.
Mm.
Hapa nakwambia Ntibaizoka aifungua Burundi bao. Yanga ya muita haraka. Bana, wazee wa kuzumu tayari washamzumu huyu kijana huyu Ntibaizoka huyu.
Mm. Mm. Sasa.
Washamzumu bwana. Utaipata katika ukurasa nambari 20 kabisa katika hili jamvi la habari. Bwana, tukiangaza tena kwenye gazeti lingine la Majira, anakuambia Star waichapa Libya mechi ya kukamilisha ratiba ya AFCON. Jana wameichapa hiyo kama tunavyoona, lakini hapa anasema Gomez, tutawafunga AS Vita tu.
Mm. Mm.
Tutawafanyeje? Lazima tuwafunge. Lakini tukiingia kwenye habari za ngumi huku bwana, tunamwona Twaha Kiduku
Mm.
amuonya Kayambe. Utaipata katika ukurasa nambari 23 kabisa bwana, katika upande huu wa michezo.
Okay, mtazamaji wa Serengeti TV, hizo zilikuwa ni taarifa za michezo zikiwa anakuletea mchambuzi wako kutoka hapa hapa Serengeti TV. Lakini pia mtazamaji, huu ulikuwa ndio mwisho wetu wa kipindi chetu cha Meza ya Magazeti leo tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2021. Na kukaribisha pia uendelee kutazama vipindi vinavyofuata kutoka hapa hapa Serengeti TV, lakini pia tunakusisitiza usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nikutakia wakati mwema, asante sana na bye bye.
Lakini pia Nitoe hamasa pia kwa wale wa Tanzania, pia tuendelee kuomboleza kipindi hichi cha majonzi. Tumempoteza mpendwa wetu, baba yetu, kipenzi chetu. Tuendelee kuomboleza ndani ya hizi siku 14 ambazo rais aliyebaki ambaye sasa hivi ni Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ameteua siku 14 za maombolezo.
Yeah, asante sana.
Asante na bye bye.